Hakuna nyumba inayobomolewa, wasilete uongo. Hakuna nyumba inayobomolewa. Wale watu wa KIA wanapitisha greda kwenye nyumba walizohama baada ya kulipwa fidia, na wale ambao hawajachukua kabisa waende wakachukua hela zao. Ndio maana umeona 96% wote wameshachukua hela, na hizo nyumba unazoziona mpya hapo KIA hapo ndio hela za fidia walizolipwa, wamekuja kujenga nyumba mpya. Jumla ya wote ni wananchi 1700 wa Kilimanjaro pamoja na Arumeru. Ndio uwanja wa ndege unataka kuendelezwa, na uwanja wa ndege hapo una hati, ni uwanja wa serikali. Najua hilo.
Mtazamaji wa Kusaga TV, muda huu ni majira ya saa 5 usiku na nyuma yangu ni familia ya mzee Yohana Lesteyan. Mzee huyu ana umri wa zaidi ya miaka 70, lakini licha ya kwamba kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani kuhusiana na mgogoro wa ardhi kati ya eneo la uwanja wa ndege pamoja na kile ambacho kinaeleza kwamba ni Kadiko, kwamba wananchi hao wanatakiwa waondoke eneo hili ili kwenda kutafuta maeneo mengine ya kuishi. Lakini majira ya mchana askari polisi pamoja na watumishi wengine wamekuja hapa wakiongozwa na mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wa kijiji kwamba wanatakiwa wavunje nyumba. Lakini mzee Lesteyan yeye anafuga nyuki, lakini nyuki hao baada ya kupurupushani za hapa na pale, nyuki wakatoka eneo la mzinga wakaanza kusambaratika, hivyo polisi hao wakapata hofu kidogo na woga, wakaamua kuondoka. Kwa hiyo ikashindikana kuivunja nyumba ambayo inaendelea inaonekana hapa, lakini maeneo mengine nyumba zimeshavunjwa licha ya kwamba kuna kesi mbalimbali zinaendelea mahakamani. Mzee Lesteyan ameeleza mengi pamoja na mke wake na familia, wanaeleza kwamba kwa sasa majira haya saa 5 hawana pa kwenda, lakini kikubwa zaidi wameomba serikali kupitia rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutazama swala hili upya, licha ya kwamba kuna kesi zinazoendelea mahakamani, basi sheria izingatiwe katika kile ambacho kinaendelea, kwa sababu wanasema kwamba hawapewi nafasi ya kusikilizwa pindi askari hawa wanapokuja. Majira saa 5 sasa hivi ninakuripotia kutoka hapa katika kijiji cha Kaloleni katika kata ya Majengo, ni wilaya ya Arumeru hapa mkoani Arusha. Na zoezi hili la kuhamisha wananchi zaidi ya hekari 11,000 wananchi wanatakiwa waondoke. Inaelezwa kwamba kwenye mkoa wa Kilimanjaro kuna vijiji 4, lakini kwenye mkoa wa Arusha kuna vijiji 4, jumla vijiji 8 wanatakiwa kuondoka kupisha eneo la uwanja. Lakini sasa wengine walikimbilia mahakamani kuweza kupata tafsiri ya sheria kwamba wanaondoka kwa utaratibu gani, kwa sababu maeneo haya wameishi zaidi ya miaka 70 sasa na hawajui wapi wanakwenda wao pamoja na familia zao.
Naitwa Yohana Lesteya Molel. Nasikitika kwa sababu watu hawa wamekuja na kuvamia mahali hapa, wamebomoa josho pale. Walipotaka kuja kubomoa boma hapa, wakafunja mafensi yaliyoko hapo, lakini nasema kwa bahati nzuri nyuki ikawafukuza. Lakini kama mlivyoona vyombo vilivyotolewa, imetolewa kwa ajili walikuwa tayari kufunja funja hii nyumba bila kung'olewa bati, bila kutolewa milango, madirisha. Basi kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kushangaza. Mimi sio mgeni hapa. Mimi nina miaka 70 hapa katika mji huu. Nasikitika leo mtu kuja kusema na sijapokea hela ya mtu, sijapokea pesa ya mtu hata kidogo. Kwa hiyo nasikitika. Nasikitika kwa sababu Polisi wamekuja kama watu 10, kama polisi 10 na gari 6.
Wamekuja polisi kiasi gani?
Gari 6. Nafikiri ni mkoa wa Moshi na wa Arusha wamechanganyana. Naona. Walipokuja hapa wanasema hatubakisi kitu chochote, wanafunja mpaka kwenye boma ya mbuzi, wanasema tunaharibu kila kitu. Kama sio nyuki leo ingekuwa hata mbuzi sina pa kuweka, au watoto hawana pa kulala. Kwa hiyo nashangaa, sijui watoto hawa ni wapelekea nani sasa. Wamefunja hapa, yani sina pa kwenda mimi. Nilikuwa nina kesi mahakamani, lakini walipoonyeshwa hiyo hukumu iliyotoka mara ya kwanza Arusha, wakaona wakasema hapana, imepitwa na wakati. Na nina kesi mahakamani, kesi iko mahakamani, lakini hawajui, wanasema sisi hatujui hilo.
Kwa hiyo tunashangaa kabisa kila mtu, yani hawa wanasiasa sasa hivi wamekuwa au utawala imekuwa hawasikilizi serikali, wanaona serikali ni jambo la kawaida. Namwambia Mama Samia, hebu atasame, kwa sababu hawa watu mimi sisemi kwamba yeye ndiye ametuma hivi, ila wao wanatumia ujanja wao kwa namna yao wenyewe, kwa faida yao wenyewe. Sasa hawa watoto nitawapeleka wapi? Au nimpelekee yeye aengese na watoto wake? Sina pa kulala leo, chakula yenyewe imemwagwa leo hapa, mahindi iliyobakia, boma ya mbuzi imebomolewa, josho langu imetolewa, imefunjwa, tangi la kisima imefunjwa. Sasa mimi leo nitakuwa mgeni wa nani? Namwambia Mama Samia, hivi kama ni kweli ni Tanzania hii au ni nini? Naomba atume ujumbe wa kuangalia na kupeleleza.
Naitwa Martha Yohana Molel. Hao watu walikuja saa hii ya jioni, hao wakadiko na polisi na mtendaji na mwenyekiti. Walikuja hapa wakanikuta, wakaniambia, nikawakimbizia zile karatasi, nikawaambia nani hii katapila ilikuwa imeshafika hapa nje. Nikaambia msibomoe kwa sababu kesi iko mahakamani. Wakasema hata sisi tumeonyeshwa vitu kama hivi, lakini hatumeshabomoa. Kwa hiyo we cha kufaa, wacha vijana waingie watoe vitu. Nikaambia lakini mtabomoaje vitu wakati mimi sijalipwa? Nikaambia ulikuwa wapi hujalipwa? Nikaambia kesi iko mahakamani mpaka nipate ushahidi mahakamani kwamba nilipwe. Sasa nitaenda wapi? Nikilipwa nyumba, ardhi sina, nitaenda kujenga wapi? Ndio wakasema sisi hatujui hayo, maana mmepewa muda. Mzee yuko wapi? Nikamwambia mzee ametoka. Wakasema sasa kama mzee ametoka, sisi tunaendelea kubomoa. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Hii familia yote ni ya kwangu. Nimeolewa hapa, watoto wote hawa ni wa kwangu. Nitawapeleka wapi? Nikaona sasa wanazidi tu kutoa vitu wanatupa nje. Mpaka TV moja hapa imeshapasuka. Kwa kweli Mama Samia tuangalie kweli kwa hali hii, maana haijawahi kutokea hali kama hii, lakini tunashangaa kwa sasa. Jamani, mtusaidie, serikali tusaidie. Tuliambiwa watu wengine walishabomolewa kule, kwa hiyo ilikuwa inafuata hii zamu ya hapa. Mnaondoka kwa sababu kadi kwa walikuwa wameshatoa kwamba muondoke. Nikaambia mbona sijaona kitu chochote cha kuondoka? Hamjatoa nani karatasi yote ya kusema ondokeni kabla hatujafanyiwa haya. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba kesi iko mahakamani. Wakasema sisi hatusikilizi hayo. Nikawapa karatasi wakasoma kabisa, wakasema hatusikilizi hayo. Wengine wameonyesha, lakini bado tutabomoa. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Mwambie Mama Samia jamani, atuangalie. Hii familia nitaipeleka wapi? Sasa kama waheshimu mahakama na tunawaambia kesi iko mahakamani, hakuna anayesikia, hata askari wenyewe wako hapo hawasikii chochote. Wanasema wewe mama unana na huyu mkuu wa Kadiko. Nimemfuata nikamwambia kweli sijalipwa, utabomoaje nyumba wakati sijalipwa? Akasema hapana, si tumeshawapa muda, hata mzee tumeshamwambia. Nikamwambia mbona hajatuambia kwamba tunahama? Kwa hiyo mimi nasubiri kwamba mzee atuambie tuondoke. Kwa hiyo hii nasikitika sana. Yaani nimesikitika leo mpaka nimechanganyikiwa. Nilikuwa nakimbia ovyo tu kule. Kwa kweli Mama Samia tuangalie sana.
Niko hapa, niko darasa la nne, nimebaki siku 2 nyumbani, nikawa naogopa kwenda shuleni. Nikawa nasema nimesema nikaanza kulia za kuanzia mchana. Kuanzia alivyokuja ndo nikaanza kulia, ndo nikaja kunyamaza saa ameshamaliza kubomoa. Nilikuwa tu saa ameshaanza kuleta greda, nikaanza kulia.
Angalia kule.
Walipofika pale nikaanza kulia. Namwambia Mama Samia, unatuangalia si tukiuawa.
Na wiki mbili nyumbani, niacheni tu, akakataa. Tanzania ina huruma jamani, Mama Samia. Mama Samia umeangamiza watoto, Mama Samia. Mama Samia umetuangamiza. Mtoto wangu ana wiki mbili anaumwa. Nikawaomba wakakataa kabisa kunisikia. Baba hakuwepo, ameenda kumnunulia mtoto dawa, akakataa Nisikia wakasema mnaenda mahakamani, mahakamani nishamaliza. Mungu Baba Nazareti tuokoe sasa. Mama Samia umetusimamia, tumeuawa leo, tumeuawa, sina pa kwenda. Mtoto wangu alikuwa na wiki 2. Oh Mungu Baba wa rehema, Mama Samia tumekufa. Watoto wameangamia leo. Mama Samia una watoto 4. Angalia kitendo tulichotendewa leo Mama Samia. Mama Samia una watoto 4 wa kike na wa kiume, angalia una wajukuu. Angalia kizazi hiki ulichokiteketeza siku ya leo. Sina mahali pa kuwapeleka, niende wapi? Mwenyekiti wa kijiji akasimama, mtendaji akasimama, mwenyekiti wa kitongoji mwenyewe alicheka sana bomolewa nyumba. Jamani, sikieni mbingu sikia, dunia sikia, jua sikia. Mungu wa Mungu, Mungu Baba rehema, mtoto wangu ndio muoneni jinsi alivyo afya yake jamani. Nikaomba akakataa. Mungu Mnazareti, Mama Samia uko wapi? Tumeangamizwa leo. Umetoa jeshi, mkuu wa wilaya haya amekuja. Nikamuomba akakataa. Jamani, huku ni Arumeru. Mkaja mkatusimamia, tumeuawa. Sangu amekataa, nimemweleza kwa nini hamkutuambia hiki kitu mapema. Akasema kwanza, akasema bwanangu ni mpinzani. Akasema hiyo haiwasaidii. Mungu tusaidie sasa. Mama Samia uko wapi? Una watoto 4, una wajukuu sasa. Hebu tazama kitendo hiki.
Kwanza alikuja kijana mmoja ambaye nilikuwa nachunga. Hasi akaja akaniambia kwa sababu Kusoinya ni wapi? Nikamwambia ni pale. Akaniambia mna taarifa gani? Tukamwambia si hatuna taarifa yoyote. Akawaambia njooni huku kwa sababu Kusoinya ni hapa. Hasi walivyokuja, mwenyekiti wa kitongoji nikamwambia umeamua kutufanyia hivi leo? Hakusema kitu. Mama ongea, tukusaidie chochote, tukusaidie tunachoweza kukusaidia kukutolea nje. Nikaambia njooni, ingieni, nisaidieni. Vitu vingine vimeibiwa hapa sasa hivi, sina vitu vingine vimeibiwa hapa sana, nasaidiwa maana ni mimi mwenyewe, watoto wanalia.
Kwa jina langu naitwa Pendo Yohana, ni binti wa huyu baba, niko nyumbani. Nimekaa hapa nyumbani kwa muda na pia nimejenga nyumba yangu kidogo hapo, naishi hapa. Ni mwenyeji wa hapa, nimezaliwa hapa. Nimesikitika kwa sababu nilipigiwa simu na mwenyekiti akasema toeni vyombo maana nyumba inabomolewa. Nikamwambia sasa mwenyekiti, tutaenda wapi au nitapeleka vyombo wapi? Akasema sogezeni tu vyombo kwa sababu sio mimi, ni serikali, ni watu wa serikali ndio wanabomoa nyumba. Nikamwambia sasa tufanyeje? Acha tu wabomoe, sasa tutaenda wapi? Kama eneo lote ndio ile wamechukua, mashamba wamechukua, sisi tutaenda wapi? Watufanye tu watakachotufanyia kwa sababu hatuna ujanja, tumeishiwa. Na pia mimi naomba serikali ituangalie, Mama Samia atuangalie kwa sababu tunanyanyasika tukiwa kwenye nchi yetu. Tumekuwa kama wanyama, tunakimbizwa kama swala. Kwa kweli hiyo kitu inahuzunisha, inasikitisha sana. Nimehuzunika sana, lakini basi tu sina la kufanya. Kwa hiyo naombeni watu waangalie kwa hilo. Wanadai ni eneo la uwanja wa ndege. Tuko kwa miaka 70 kama ulivyosikia baba amesema yeye ana miaka 70 mahali hapa.